Kwa hiyo naomba Mungu mchezo huu tumalize kwa salama. Sina mengi ya kusema.
Kila laheri, karibu afisa tarafa.
Michezo safi, vijana tupo, hongereni sana. Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza wale wote ambao wameratibu jambo jema kama hili. Linatusaidia kujenga afya zetu, lakini pia kudumisha umoja na urafiki. Niwahakikishie kwamba eneo letu liko salama, lakini pia tujitahidi kuhakikisha kwamba mchezo huu mwanzo mpaka mwisho tunamaliza kwa amani na salama. Niwatakie kila laheri na ushindi mwema.
Ndugu zangu watu wa Nalasi, Mheshimiwa Mpakate safi, tushikamane, lakini katika mchezo huu msiingize mambo ya uadui. Uadui uache nje, chezeni kwa upendo, aminini mkitoka hapa ni wanandugu. Msitengeneze tatizo ikawa ni shida. Na watakieni kazi njema, na mgeni rasmi amekuja kushuhudia zoezi hili kuhakikisha na yeye anadumisha upendo na michezo safi. Asante.
Talika, mzee wa wazee. Nimekuja hapa pamoja na kwamba nyinyi vijana ndio mnacheza leo, lakini kwa vile hata sisi wazee tunapenda michezo, tunataka michezo hii ya leo iwe mizuri, mfunge mashindano yenu vizuri. Kushindwa katika michezo kuna mambo matatu: kuna kushinda, kushindwa na kutoa draw. Wewe usije na matokeo yako. Ukija na matokeo yako utaharibu michezo. Hakikisha matokeo yote yanayokuja ni matokeo rafiki kwako. So ukishindwa unaanza kuleta fujo, unaleta ugomvi, hii haileti taswira nzuri kwetu hapa. Mimi nataka Nalasi ya mabadiliko, sio ya sifa mbaya ya ugomvi ugomvi. Kwa hiyo nawatakieni michezo mema. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa dakika chache.
Hassan oye! Nalasi oye! Mpemba Cup oye! Hongereni sana. Kwanza hongera mwandaaji. Si jambo dogo kwa kijana kama wewe kufanya haya. Ni kubwa sana na ni maono mazuri. Hongereni nyinyi wote ambao mmefika fainali siku ya leo. Sio kwamba nyinyi bora sana, ila Mungu amepanga leo muwe hapa, si ndio? Onyesheni kipaji chenu kwa wema, msigombane, msichukulie kuwa tukikosa hapa manake ni kuzila, kutumbila. Kwa hiyo tuishi kwa upendo na umoja. Leo hapa alitakiwa awe mbunge wa jimbo. Mimi nimekuja kwa niaba yake kama mama, kwa kuwa yuko kwenye shughuli zingine za kibunge, bunge halijafungwa, kwa hiyo amechelewa. Kwa hiyo nimekuja mimi, alipo baba mama yupo. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, michezo mema na Mungu awabariki sana.